Wewe ambaye upo kwenye ndoa unafaa ujue kwamba ni mwanamume. Mwanamume mvumbulishe vizuri vile unavyotaka wewe. Mumekuwa kwenye faragha, ukampakulia chakula uwezo wake, amekula ameshiba, lakini mwanamume huyo huyo baada tu ya kupishana naye jisaji moja, mpe jisaji moja mwanamume kama huyo, ataenda atamuona MarshBaby, amuone Anita, amuone Madikodiko, jicho litamtoka, ataanza kumtamani. Na ndiyo alivyo mwanamume, ndiyo mwanamume huyo. Lakini sasa wewe kama mwanamke ukijithamini, ukishajua wewe ni nani, huwezi kuteteleka kabisa. Huwezi kulalamikia kwamba hata mwanamume umpenyayo akairamba bado haridhiki. Huwezi. Kwa sababu jiulize wewe, nani ndo yuko ndani na kina nani ndo wako nje? Iko hivi. Na tatizo kubwa hapa ni kwamba wewe mwanamke ukishajua kwamba mume wangu ana mchepuko, mume wangu ana kimada huko nje, ndio basi tena uanze kumpikia, humpigii pasi, humshughulikii kwa kitu chochote. Mwanamume akiingia kutoka kazini amechelewa, unamwambia sasa toka ama urudi huko huko ulikotoka. Mwanamume ameingia nyumbani, chakula kiko wapi? Nasema kwani huko ulikotoka we hujapikiwa? Unaanza tena, nenda ukampelekea Amina Manyonyo akupigie pasi. Unasahau kwamba ni jukumu lako. Inshallah iwe anatoka kwa huyo Amina Manyonyo, wewe hapo nyumbani unahitajika kuongeza mahaba. Yaani unahitajika sasa hivi, kama ule wali ulikuwa unapika wa mafuta, sasa hivi ni uongeze nazi. Yale maharagwe ulikuwa unayaunga ni ya samli, sasa hivi yatie nazi. Yaani mpaka ajiulize hivi kitu gani mimi ambacho nakitafuta huku nje. Kwa sababu mwanamume akiketi anajirudi, manake anajiuliza ni kitu gani hasa ambacho natafuta. Nikiangalia ndani napewa, napakuliwa, nalishwa, nabebwa maongoni kupeleka chooni. Sasa tatizo kubwa la hapa ambalo lipo, mwanamke akishajua mume wake anatoka nje ya ndoa, ndiyo basi anajiachilia, anakuwa sasa yeye anashindana na mwanamume. Huwezi kumkomoa mwanamume kwa njia yoyote ile, wala huwezi kushindana naye. Na kitu kimoja ambacho wewe ulikuwa hujui, mwanamume yeyote kwenye karaha hakai. Na huyu mwanamume anapokuwa na kimada ama anapokuwa na Amina Manyonyo huko nje, huwa friji lake alijui kugandisha. Na Amina Manyonyo, huo mchepuko wa mume wako, akishajua ile nitaita ulegevu ama nitaita, yani akishajua advantage, yani akishajua tatizo ambalo lipo pale nyumbani kwako, ndio yeye anatake advantage. Yani kule ku fail. Natafuta jina ambalo litakuwa ni moja kamili. Yani akishajua kuna loophole fulani, bas ndio tena yeye anachukua that advantage. Sasa mwanamume wako, mume wako amekwenda kwa mchepuko, amefika amekasirika, mchepuko tena namuuliza nini? Sema nimeingia bwana nyumbani, mke wangu hajapika. Amina Manyonyo sasa mchepuko anajua kumbe kule hajapika. Anaingia jikoni, mtoto wa kike anainama, anazuka, anapika chakula anachokipenda mume wako kitamu, anampa. Siku ya pili akifika nini? Sema bwana mke wangu ana gundu, nimefika amenuna. Anasema oh, huyo hapendi mtu akununa. Anajichekesha mtoto wa kike huyo. Vitu anavyovitaka mume wako ndivyo anavyofanyiwa na mchepuko huko nje. Nimefika bwana, mke wangu amekasirika, sijui hata amekasirikia nini.
Anajua hapa mume hapendi kukasirikiwa, atajidekeza mtoto wa kike huyo. Sasa wewe mwenzangu na mie, oh, nimemfumania mume wangu, nimejua ana mchepuko. Karne hii ya sasa ya mabata, bado tu unataka kutoka nje ya ndoa ama unatoka kwenye ndoa yako kwa sababu umemfumania mume. Chawi nini? Ndio hivyo basi. Kama ulikuwa unapanga kutoka ama kuacha ndoa yako kwa sababu ati mume wako amechepuka, ndugu yangu, nakuhurumia na nakusikitikia. Tuliza munkar, tuliza majembe. Mume haachwi kwa kufumaniwa.